Mungu anazungumza kwamba lile tendo la wewe kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, moja kwa moja kuna kazi inafanyika kiroho ambayo haionekani kwa jinsi ya mwili, lakini kiroho ndivyo inavyoonekana. Ni kwamba Mungu sasa katika ulimwengu wa roho, katika mtazamo wa ulimwengu wa roho, pamoja kwamba uko hapa hapa Makoko na mahali pale ulipokuwa umekutana na Yesu kaungana naye, lile tendo linatafsiriwa katika tafsiri nyingi. Tafsiri moja wapo anasema Mungu alituhamisha, yani akatutoa hapo akatuhamisha, akatuingiza mahali panapoitwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Unaona? Sasa hebu usikilize vizuri alafu uanze kutafakari. Amen. Takupa mifano mingi mingi. Sasa jinsi ulivyo, jinsi ulivyo na jinsi ulivyo, maanake sasa umehamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na wewe uwapo hapa, Mungu peke yake ndiyo anayekulinda na kukutunza wewe. Hapa ulipo hauhitaji irizi, hazihitajiki juhudi zozote za kibinadamu katika kuwa na ulinzi. Kwa hiyo ulinzi wako unatokana na Mungu mwenyewe. Sasa ninachotaka kwanza, nafasi hatua hii ya kwanza inipe nafasi, ikupe nafasi kutafakari kama Mungu aliye mtakatifu ukamwamini ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na Mungu kwa kazi ya Yesu Kristo, kwa huduma ya Roho Mtakatifu amekuondoa katika nguvu za giza akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake amekuingiza katika ufalme wake. Sasa tuwapo katika ufalme, ni Mungu peke yake ndiyo mwenye kuhusika na huyo aliyo ndani ya ufalme, ni kuwa mtii katika neno lake lililokutaka uunganishwe na Kristo. Haleluya. Okay. Haya maandiko nitayasoma, ili andiko nitalisoma. Huo ndio ukweli kwa maandiko na kuthibitishia. Unisikilize na usikie vizuri.
Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13, na Mungu anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amen. Mstari wa 14 anasemaje?
14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Okay. Sasa tumeona ile picha pale. Sasa picha ya pili nataka kuileta ni hii, kwamba lile tendo ambalo Mungu amelifanya hatimaye akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunaona pale kuna kitu amekitaja katika mstari wa 14, anasema ambaye katika yeye, ambaye katika yeye, anaonyesha kile kilichofanywa katika Kristo Yesu, kile kilichofanywa ndani ya Yesu. Ni kwamba kilichofanywa ndani ya Yesu kwa mtu aliyemwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, ni kwamba Mungu alimnunua. Kwa hiyo kuna manunuzi yaliyosababisha wewe kuwepo hapa, kazi Ya wewe kufika kwenye kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake ni kwamba Mungu katika Kristo Yesu amefanya manunuzi. Kwa hiyo mtu awaye yote aliyo katika Kristo Yesu, huyu amenunuliwa na Mungu kwa kazi ya Yesu Kristo, au kwa damu ya thamani amelipa. Unaona, imelipwa hiyo damu ya thamani, inakufanya wewe kuwa mali halali ya Mungu aliye mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kanisa, kanisa, umesikia hilo? Hebu naomba usikie vizuri, usikilize kwa makini. Ndio maana akasema, anamalizia pale anasema hiyo ukombozi, anasema yaani masamaha, msamaha wa dhambi. Kwa ina maana kwamba kwa lile tendo ambalo Yesu Kristo amelifanya akakununua. Maana yake amekununua kutoka wapi? Amekununua kutoka katika mikono ya Ibilisi, kutoka kwenye makucha ya Ibilisi, kutoka kwenye maisha ya kishetani. Ni kwamba wewe huwezi tena kuishi maisha yale ya utu wa zamani, kwa sababu, sikia kwa makini hapo, hebu nisikilize. Wakati unapompokea Yesu, unapokea Roho wa Mungu. Kazi kubwa ya Roho wa Mungu ni kuleta mashauri, ni kukuongoza wewe roho mtu, ni kukuelekeza cha kufanya na cha kutenda wewe roho mtu. Ndio maana unapokwenda kufanya jambo unakuta kuna sauti mbili zinashindana na wewe katika maamuzi. Sauti nyingine inakuja kwa upole sana, ambia hapana bwana, wewe si umeokoka? Wewe si umeokoka bwana? Kwa nini tena ufanya mambo hayo? Wewe si unaambia watu Bwana asifiwe? Inakuwaje tena? Kuna visauti vingi, hamna bwana, hamna. Kuna sauti nyingine inakuja kwa nguvu sana, ili maana Roho Mtakatifu iko chini. Na ndio maana ni rahisi sana kuizidi nguvu, kuifanya sauti ile yenye kelele iwe juu, na kisha mtu anafanya maamuzi, anakuwa na maamuzi na kufanya mambo yasiyostahili. Maana unamkosa Mungu. Sasa hatua ya kwanza nataka ujue, ona jambo la thamani ambalo Mungu amelitenda. Kwanza hilo tufahamu. Kwa sababu kama unaokoka alafu usielewe thamani na kazi ambayo Mungu ameifanya, maana yake utaishi maisha ambayo hayana ufahamu katika imani. Lakini tukisha kufahamu tendo ile ambalo Mungu amelitenda linatupa sisi ujasiri wa kudumu katika imani, tukijua Mungu wetu anafanya nini katika maisha yangu. Unapokuwa unatembea namna hii, unajiona unatembea naye. Alafu leo hebu sikia kwa makini. Kuna jambo lingine ambalo ni la ajabu sana. Kila mtu anaye malaika yuko pamoja naye. Malaika aliye upande wako, hata wakati unapokosea hapeleke taarifa mbaya kwa Mungu. Yaani jambo la ajabu sana. Maisha haya unayoishi, Mungu anakupa malaika, unatembea naye katika maisha yako. Wapi na popote unapoenda pale, yuko na wewe. Unaona? Yuko na wewe, tena mkono wako wa kuume. Lakini huko yuko yule mjaribu, yule mashawishi yale majamaa yenye sauti kali kabisa inayosukuma kwa nguvu. Sasa kanisa, hebu Huyu malaika hapeleki mashtaka mabaya. Mashtaka mabaya yanapelekwa na huyu ambaye ni mmoja wa wale malaika walioasi. Hawa ndio unasikia Biblia inapozungumza kwamba wenyewe wanafanya mashtaka mara kwa mara. Mashtaka mengi yatoka kwa yule adui. Sasa nataka ufikiri kwa makini. Unajua kanisa, mimi naomba unisikilize vizuri. Kama kweli Yesu awe Bwana katika maisha yako, nataka uone nini Mungu anachofanya katika maisha yetu. Na ndio maana hakuna mtu atakayemlaumu Mungu. Hutaweza kumlaumu. Mungu atafunua kila kitu. Hata kama kile mimi sijafunua, ataletwa mtu hapa atafunua. Mungu hawezi kukuhukumu bila neno. Ndio andiko linasema, bila neno hawezi kukuhukumu. Mungu ana tabia kuleta taarifa za vita yako kabla hujaingia vita. Ndio maana unaota ndoto, wakati mwingine unapanda milima, unateremka, wakati mwingine yaani kuna mambo mengi. Wakati mwingine kuna ndoto zingine huna majibu nazo. Nimeota ndoto, unaona inakusumbua. Hivi hiyo ndoto? Hivi ni ndoto gani? Unashangaa shangaa. Haya yote ni Mungu anazungumza.